Hapa mtaa wa Ilala Sharif Shamba, nimekuletea mambo kemkem. Unajua Unimax siku zote inaelimisha, inaburudisha, hasa pia inatoa fursa kwa vijana ambao wako vyuoni. So leo nimekuandalia kipindi kikali sana kwenye sehemu ya Keep Change. Kuna kitu nimekuja nacho. Saka na mimi, afu ingia YouTube, endelea kusubscribe pale Unimax. Langu jina ni Sama Junior all the way from Dar es Salaam. Unimax imefika hapa, so niko na wanafunzi wawili. Tunataka kuelimishana, afu tunataka kupeana burudani kwanza, tujue wao wanapenda nini, afu na kitu pia haswa hawapendi. So Keep Change inakuletea session ya kwanza ambayo ni kupeana elimu. Niko na wanafunzi wawili watajitambulisha kwa majina. Unaitwa nani?
Kwa majina inaitwa Nangasu Abdalla ila nimezoeleka kwa jina la Na.
Na.
Yeah.
Why na?
Because it's Na.
Okay. Wewe jina lako nani?
Bwana, mimi naitwa Public Figure.
Jina la Kiswaga sana.
Yeah, nigga, yeah.
Why figure?
Cause I look like public. So unajua siku zote ukishakuwa kioo cha jamii, right? Lazima uendane na the way watu fulani unaoishi nao. So they bless me, wameniamua kuniita me public figure cause na all factors na I deserve that thing.
Okay. Mimi ningependa kwanza tujue majina yenu halisi. Mo Muhamedi. Nani?
Nangasu.
Na Ngasu.
Na. Su.
Nakubali. Okay, session ya kwanza ni Keep Change. Unajua Keep Change maana yake tunakaa na vitu vyetu au vipi? Yeah. So Unimax nataka kujua kwanza tuwape wananchi elimu. Hivi ukiambiwa Sabasaba kwako unaelewa ni nini?
Sabasaba kwangu mimi naelewa kama tarehe 7 mwezi wa 7. That's why ikaitwa Sabasaba.
Fursa gani ambazo unazipata Sabasaba?
Fursa nazozipata mimi nahisi labda kupunguziwa kwa bei kwa vitu ukifika kule kwenye mabanda yao kabisa, maana si siku ya Sabasaba ni siku ya wafanyakazi, wafanyabiashara ya.
Biashara.
Kwa hiyo fursa zinazopatikana kwa upande wangu mimi nahisi ukifika kule, maana ukifika kwenye yale mabanda kule unapunguziwa bei ya vitu ya.
Kwa upande wako brother Mo, Sabasaba kwako ina maana gani?
Tukisema Sabasaba, right, tunakuwa tunamaanisha ni siku ya wafanyabiashara, kwa sababu Sabasaba inakuwa imeambatana na nane nane. Kwa hiyo inakuwa ni kipindi fulani ambacho wafanyabiashara wengi wanakutana na punguzo au wanakutana na bidhaa nyingi zinakuwa zinapungua. Kama mfano unaweza kukuta wakifika pale Sabasaba kuna kununua vyombo, right? Familia wanaenda wana spend the time with the family, wanakuwa na have vacation, have fun, kwa sababu unakuta baba anakuwa amepata ruhusa kidogo kazini, right? Mama anakuwa amepata ruhusa, kwa anaenda na watoto. That's why kunakutanaga na masuala ya kuchorana tats, unajua zile. So it's like yani it's having fun. It's all about just family, connected each other, unakuwa na peace, something like that, nigga.
Okay. Hivi Sabasaba kwa mtu ambaye yuko chuoni inaweza kumnufaisha vipi?
Actually, for example kama mimi inanisaidia kwa kiasi kikubwa cause unajua mimi naweza nikaenda pale. Mimi ni mwandishi wa habari by the way, nasomea uandishi wa habari. As a presenter naweza nikaenda pale nikapata deal. So unajua mzazi, ushafika pale unaweza ukapata deal labda ufanye labda promotion ya kitu fulani, na waandishi wa habari always ni watu fulani wa kufanya promo. Ukiachana na masuala ya kufanya promo, pale unaweza ukaenda pia ukawa kama mfanyakazi pale, wako kina Zamaradi Mketema, si ndio? Wapo watu kama kina Sami Sago, wapo watu tofauti tofauti, watu akina Tapla TV wako pale. Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukapata hata mchongo wa kuweza kwenda kufanya jambo pale bro. Alafu pia inasaidia mimi mwanafunzi, unajua mimi public figure as I told you. Kwa hiyo lazima ni dress well. For example, the shoes nimevaa nimepata Sabasaba bro. Kwa hiyo vitu vinakuwa so cheap and then it's so cheap but too class. Kwa hiyo inakuwa hivyo mzazi.
Nikurudi kwa dadangu Nangasu. Hivi unafahamu Sabasaba huwa kuna fursa zinatokea nyingi. Afu haya ni maonyesho ya nini? Biashara. Hivi kwa mwanachuo anaweza kutumia hizi fursa kimtindo gani kwenda Sabasaba na kuexploit capital yake?
Kwa mwanachuo I think kwake inakuwa ni fursa kubwa sana, kwa sababu ukiona kwamba ndio msimu wa Sabasaba hivyo umekaribia, kwa mwanachuo kama mimi maybe naweza nikatengeneza vitu vya urembo like hizi hereni au necklace Vikacha nini nini, umeona eh? Kwa hiyo ukitengeneza ukipeleka kule kinaonekana kwa urahisi. Kumbuka yale maonyesho pia kama tulivyoangalia kipindi hichi yamerushwa sana mitandaoni. Kwa hiyo mimi nahisi ni fursa kubwa. Unajua kitu kufanyika kikafanyika then kikaonekana kwa watu ni rahisi sana kuuzika kuliko kile kitu ambacho yani hakionekani. Ile ni Sabasaba, watu wengi wanaenda kule kwa sababu kuna maonyesho, alafu pia imerushwa kwenye mitandao, kwenye ma TV, kwenye simu. Kwa hiyo ni fursa kubwa, vile atatengeneza kitu atapeleka kikaonekana na watu mbalimbali, watu wengi asiowajua nao wajua. Kwa hiyo mimi ninavyoona ni fursa kubwa.
Okay, nataka tupeane tena show ideas, sawa? Hivi sasa hivi Tanzania tunasumbuliwa, sema ulimwenguni, vijana wengi wanaomaliza vyuoni wanakosa ajira, sawa? Na sasa hivi hata serikali yetu baadhi ya viongozi wanasema kwamba ukisoma usitegemee kufanya nini, kuajiriwa, unabidi ufanye nini, ujiajiri mwenyewe. Hivi kwa maonesho haya sasa sisi tufanye nini ili tuweze ku create chance ya sisi kujiajiri?
Kwa maonyesho ya Sabasaba tufanye nini?
Yeah.
Actually ni ubunifu. Kwangu mimi napenda ni stick kwenye hilo swala la ubunifu. Biashara nyingi zinaenda kwa ubunifu. Biashara nyingi yani ni hizi hizi zinajulikana, labda uuzaji wa vitu sijui nini na nini, lakini kikubwa kinachoibeba biashara yako ni ubunifu. Wazungu wenyewe wanasema creativity.
Okay.
Yeah.
Okay brother.
As amesema hapa na like creativity, yani ndo kitu bora ambacho kinaweza kikamfanya mtu aweze kufika pale alipo. Ukiangazia kama hii tasnia tuliopo, ni ngumu sana kutoboa kama utakuwa mvivu sana wa kufikiri. Umeona? Kwa hiyo lazima mtu uwe mtu fulani thinker, yani big thinker, unajua uwe na self assertiveness, ili mradi uwe na uwezo mkubwa kuweza kuchanganua mambo, right? Unaweza ukawa mwandishi lakini ukawa uwezo wako kufikiri ni mdogo, so hiyo itakulet sana down. But ukishakuwa mtu fulani creativity, big thinker, una uwezo wa ku self esteem even your own, kwa hiyo itakusaidia sana.
Okay. Oye, hiyo ni session ya kwanza ilikuwa ni keep change. Nilikuwa nasanuana kidogo hapa na wanafunzi wawili. Wametupa madini afu yanashika sana kwa upande wa elimu. So tukirudi kwenye break tutakuja na session nyingine ambayo session hiyo tutakujuza tutakapotoka break. Okay, tumerudi tena Unimax. Kama nilivyokupromise nikirudi nitakuwa na session ya mwisho. Session ya mwisho ni lifestyle. Tunataka kujua wanafunzi wa chuo wanaishi vipi. Leo nimekutana na mshikaji hapa, nataka anieleweshe mambo matatu, mawili au hata mengi zaidi atakayokuwa nayo atuambie kuhusu lifestyle ya chuo. So Unimax inasogea hapa, nataka kuongea na mwanafunzi. Unaitwa nani?
Bwana, naitwa William Sizia.
Kwa nini Sizia?
Kwa sababu ndo jina la ukoo hiyo.
La kibabe.
Ndo hivyo utafanyaje Wanyamwezi?
Mwanangu wewe Mnyamwezi inaonekana eh?
Mimi ni Mnyamwezi wa kabila, so sasa sijajua Mnyamwezi yupi unaimaanisha.
Sema Wanyamwezi wale wa chuo wanaovimba nini? Naona hata uchebe umewachia nini?
Hapana, sasa hizi ni mambo tu ya kawaida.
Muonekano.
Ndio.
Hivi kwenye muonekano wako cha kwanza unachozingatia ni nini?
Muonekano wangu mi as long as naamini ya kwamba nipo smart, niko nadhifu, kwamba niko proper. Mimi na muonekano wangu waga nafurahia na watu jinsi nilivyo.
Kuna watu ambao wanakuwaga chuo afu wako unproper.
Wapo kiukweli. Kwa sababu siwezi nikamtaja jina, siwezi nikamsema mtu fulani, lakini kuna ile mtu ambao unakuwa kama hujijali, na nielewa kwamba unavaa tu ili mradi umevaa. Na kuna wengine ambao wao hawawezi kutoka ndani bila kuhakikisha kwamba nimevaa kitu fulani ambacho mimi mwenyewe nafsi yangu sema yes, hapa nimevaa. Na kuna wenyewe wanajiita wazee wa kodi.
Na waonaga sana.
Kwamba akivaa Mondi, akivaa nani, nao wao kesho kesho kutwa wameshavaa.
Jumatatu lazima tuoneshe.
Naam, so kuna watu tofauti tofauti. So mimi kwa upande wangu kiukweli nimevaa, niko nadhifu, sina shida, natoka.
Okay. Hivi lifestyle ya chuo ina kitu kimoja. Kuna watu ambao hawazingatii sheria na kuna watu ambao wanazingatia sheria. Kuhusu masuala ya chuo, hivi sheria ikikaa mahali pake na mtu ambaye hazingatii sheria asipokaa mahali pake, yupi ambaye anafaidika sana kwa mazingira ya chuo?
Bwana, mkiweka sheria upande wa chuo haswa kwa sisi tunaosomea uandishi wa habari, Chuo chetu kiufupi, kwamba mimi na imani asilimia kubwa sana watabanwa.
Kwa nini?
Kwa sababu hayo masuala ya mavazi, cause sisi tunaamini kwamba moja mi kwa mwandishi wa habari lazima uwe nadhifu, kwamba uwe proper, wenyewe anasema ukivaa sehemu yoyote ukipita kusema mimi ni mwandishi wa habari, wao wakubali, si ndio? Lakini kuna mavazi ambayo ukivaa hata ukisema mimi ni mwandishi wa habari hawawezi kukuamini kutokana na muonekano wako uliojiwekea.
Ushaelewa.
Yes, hauendani na taaluma yako. Kwa hiyo ukiweka hivyo inakuwa changamoto kubwa, kwa sababu unakuta asilimia kubwa wanavyovaa haiendani na maadili ya kiuandishi wa habari.
Mwandishi wa habari.
Ndio.
Okay. Lifestyle ya chuo kuna mambo mengi sana. Sasa mimi nataka uniambie kitu kimoja. Hivi kwa upande wako ukifika chuo asubuhi kabisa, kitu cha kwanza ambacho unazingatia ni nini?
Cha kwanza kwa kuwa mimi ni Mkristo pia ni Muislamu, cha kwanza nawaga naheshimu sana sala, namheshimu Mungu. So kabla sijatoka kitandani, cha kwanza natanguliza sala upande wangu, kwamba sijui kitu gani nimeandaliwa kwa mbele huku sijui. Hivyo basi namwomba Mungu aniongozee katika sehemu yote ambayo napita, aweze kuniepusha na changamoto yote ambayo nitakuja kukabiliana nayo. Iko ni cha kwanza. Cha pili, kabla sijatoka, kwa sababu mwandishi wa habari inabidi uwe unafahamu vitu, unaweza kushika simu yako ukapitia mambo mawili matatu ili kujua kwamba mambo gani yanaendelea duniani, si ndio? Ukitoka na hapo, kuna sasa kuja sasa usafi na nini, mambo mwenyewe kujiweka sawa, ya vitu kama hivyo vidogo vidogo. Na kuna wengine kama sisi wana michezo tunakuwa tunafanya na mazoezi. Mazoezi sio lazima ukimbie.
Hivi chuo chenu kuna michezo?
Michezo ipo lakini haizingatiwi sana.
Kwa nini?
Sijafahamu kiukweli.
Nasikia nyie ndo mnatamba sana sekta hiyo kwamba wachezaji ndo wanamiliki watoto wengi sana chuoni.
Hapana, kama tulivyosema, sio lazima la lifestyle, tumetofautiana. Unajua ndio maana kuna Ronaldo, kuna Messi na kuna Mbappe na kina Neymar. Ni watu yani, ukija kuwaweka ndio ni wachezaji mpira, lakini ni watu tofauti ukitoka nao, yani ukiwatoa nje ya mpira ni watu tofauti sana. Kutokana kwamba lifestyle yao imewatofautisha. Wapo wanaopenda starehe, wapo wanaopenda nini mazoezi, wapo ambao mpira kipaji, yani ipo tu. Hivyo pia nakuja katika upande wa chuo. Kuna wale majinias sio lazima wasome kwamba kitabu kipo kichwani, almaarufu wenyewe tunaita ni kisomo. Alafu kuna wale wengine ambao akishika tu daftari hivi yani mzee wako copy na kupaste, si ndio? Alafu kuna wengine ndo wale wanakuja kukumbuka siku ya tukio kwamba leo ndo kuna test. Unaona?
No? Kisomo.
Alafu
Msuli unasema msuli tembo.
kuna wengine ndo malejendari, yani hawa wasomi, asomi afanye chochote lakini dakika ya mwisho nakutaka kwenye kozi yake ana 40 na 50.
Katoboa.
Katoboa. Sasa hapo ndo ujue sasa wewe unasimama sehemu gani yani.
Okay, hivi chuoni kitu gani ambacho ukifika asubuhi ukasema hichi leo nimekikosa, sitaka kwa amani kabisa, yani unasema hapa leo nimezengua.
Kwa hapa chuo kiukweli nikija katika darasa langu mimi 36 C D BTC. Bwana, kuna mambo mengi sana. Cha kwanza kuna ubishani wa Stanford na Stana. Yaani hao jamaa wa darasani kwetu, yani hao nikiukosaga tu ubishani wao najilaumu sana, kwa sababu ni kitu ambacho apart kwa kujifunza pia kuna una enjoy kwa sababu yes, kwa sababu ubishani wao cha kwanza wanakufundisha, alafu cha pili ndo kama hivyo wanachangamsha kijiwe.
Changamsha vijiwe tunasema.
Alafu pia kuna wali pale wa manka nikiukosaga kiukweli.
Hivi stick hapo kwanza. Hivi kwenye swala la kula kwako wewe unalipa kipaumbele kiasi gani?
Mwili haujengi kwa matofali, mwili unajengwa kwa chakula.
Bajeti yako.
Bajeti yangu mimi sina bajeti kubwa sana. Mimi asubuhi waga napiga pasi ndefu cha kwanza, yani kwamba chai naweza nisinywe, kutokana kwamba naangalia hali yangu inavyosema, hali yangu hairuhusu kuwa na hela kubwa, basi haina shida. Asubuhi napiga pasi ndefu mpaka mchana. Mchana nikishuka pale kwa manka, wali wangu wa buku au wa bukujelo, yani 1000 au 1500. Kama siku hiyo bajeti yangu inasema na shilingi 1500, natumia wali wangu 1500 pale ambao nikila hapo ni mpaka usiku. Wali wa buku ndo kama hivyo nasukumiza tena siku, ndo hivyo.
Nakubali, big up sana.
Asante sana.
Okay, hiyo ni Unimax. Tushajua lifestyle ya wanafunzi wa chuo. Ushajua kuna watu wanaishi kwa misingi ya bukujelo, alafu kuna ubishani pia. Unapata vitu fulani hivi ambao unajua wanafunzi wa chuo kama wanatufake, alafu bado tuna stick nao, alafu tunaishi nao hivyo hivyo yani. So ulikuwa na mimi Sama Junior all the way from Dar es Salaam. Hii Unimax inakuletea vitu vingi sana. Huwezi kukosa kuelimika, huwezi kukosa burudani hapa hapa kwenye Unimax. So stay tuned kwa kipindi kijacho. Okay, siku nyingine Alhamisi kama hii utakuwa nami Sama Junior, alafu nitoe shout out nyuma ya kamera pale kwa Director nangu kuna kitu fulani hivi, kuna ule mwimbo wa Zaina Betina. Ishi nayo hiyo blaza. Okay, ukitaka kujua Betina ni nini, kaa na mimi. So tuna sign out. This is Unimax all the way from Dar es Salaam.